Siku ya saba, siku ya pekee, siku ambayo Mwenyezi Mungu alifunga juma la uumbaji, akastarehe, akaibariki na akaitakasa iwe ni Sabato kwa watu wake. Akaagiza kwa kusema ati, watu wangu watakumbuka kuwa ndimi muumbaji wao kwa kupumzika siku ya Sabato, kama mimi mwenyewe nimepumzika kwa kazi zangu. Moyo wangu mwimbie Bwana, shangilia uumbaji wako, ingia katika pumziko la Bwana, itakase Sabato yake tukufu. Moyo wangu pumzika naye Bwana. Moyo wangu mwimbie Bwana, shangilia uumbaji wako, ingia katika pumziko la Bwana, itakase Sabato yake tukufu. Moyo wangu pumzika naye Bwana. Alipokuja Yesu mwanawe, naye kapumzika kwenye Sabato ile ya siku ya saba kwa walimwengu, akawa kielelezo. Kama unampenda utaufuata mfano wake. Moyo wangu mwimbie Bwana, shangilia uumbaji wako, ingia katika pumziko la Bwana, itakase Sabato yake tukufu. Moyo wangu pumzika naye Bwana. Moyo wangu mwimbie Bwana, shangilia uumbaji wako, ingia katika pumziko la Bwana, itakase Sabato yake tukufu. Moyo wangu pumzika naye Bwana. Watu wengine wameamua kuvitumia vyeo vyao pia na mamlaka walionayo kuikanyaga Sabato ya Mungu. Ndugu, wape mgongo, furahia amri yake Muumba. Moyo wangu mwimbie Bwana, shangilia uumbaji wako, ingia katika pumziko la Bwana, itakase Sabato yake tukufu. Moyo wangu pumzika naye Bwana. Moyo wangu mwimbie Bwana, shangilia uumbaji wako, ingia katika pumziko la Bwana, itakase Sabato yake tukufu. Moyo wangu pumzika naye Bwana. Moyo wangu mwimbie Bwana, shangilia uumbaji wako, ingia katika pumziko la Bwana, itakase Sabato yake tukufu. Moyo wangu pumzika